Mimi sijafikiria bado kuanza kumanage wasanii. Nimempost kwa sababu mimi wakati mwingine namposti mtu kwa sababu ya ubora wa nyimbo yake au kwa jambo alilofanya. Nimemposti kwa sababu nilisikia nyimbo yake nzuri, niliipenda, kama ambavyo naposti nyimbo za wasanii wengine ambazo nyimbo zao labda nimezipenda. Kwa hiyo sio kwamba ninao nafasi ya kumanage msanii yoyote kwa hivi sasa, hapana. Mimi mwenyewe nahitaji mameneja wengi. Sasa nitaanza kuanza kuchakata mambo hayo, lakini najua ni msanii mzuri, ana uwezo mkubwa, na kama ataaminiwa na wasikilizaji, kwa maana wa watu ambao wanafuatilia mziki wa Tanzania, basi soon anaweza akaja kuwa mwanamuziki mkubwa sana, kwa sababu kazi yake kusema kweli ni nzuri, no doubt. Ameimba vizuri sana na beat ya ngoma yake kali. Kwa hiyo tarajia labda makubwa kutoka kwake huko mbele ya safari. Ngoja tuone kazi yake nyingine na nyingine, lakini hii kazi ya kwanza ni bab kubwa. Unajua mimi nasikia sana muziki. Yaani mimi nasikiliza katika kitu ambacho nakifanya sana, pengine labda nikiwa niko nyumbani ni kusikiliza muziki na kucheza muziki, ndio kazi yangu, ndio kitu ninachopenda. Kwa hiyo naweza najikuta nacheza tu peke yangu muziki au naimba, najua nyimbo nyingi za wasanii karibu wote wa Bongo Flava na nini. Kwa hiyo ukaribu wetu ni huo, connection yetu ni kwamba yeye Mtanzania mwenzangu na amefanya kazi nzuri, na mimi kwa nafasi yangu niliona kuna haja ya kumsupport, kwa maana ya kuambia Watanzania. Wakati mwingine unaweza ukamsupport mtu hata humjui, lakini as long as kwamba kazi yake ni nzuri ambayo ina faida kwake, na lakini inaweza ikaleta faida kwa jamii yake vile vile.